Baba yetu na Mungu wetu, umesikia maombi ya wana wako, umesikia vilio vya wana wako, umesikia commitment walizozifanya za namna ya kutumikia wewe. Na siku ya leo tumekuomba kwamba itakuwa ni siku maalum kwa ajili ya kukuita wewe. Kuna wengine hata namna ya kuomba hawajui, lakini ulisema wewe kuna Roho wako Mtakatifu atakaye tufundisha namna ya kuomba, na ndiye ambaye tunamhitaji kusudi tujue namna ya kuomba kitu sahihi kwa ajili ya uzima wa milele. Bariki kambi zima, tubariki, tunaomba katika jina lako. Amen. Somo langu fupi linasema kujihusisha katika kupambana na hatari ya choyo katika dunia hii. Kujihusisha, yaani lazima ujihusishe. Utajihusisha wewe na watoto wako, utajihusisha wewe na mke wako, utajihusisha wewe na familia yako. Maana vita vya kupambana na choyo ni vita vikali sana, hasa ni vita vya kiroho. Maana Mungu anataka mahusiano yangu mimi na yeye yawe makubwa kuliko jana na juzi. Kwa hiyo vita ni vikubwa sana na ni vita vya kiroho. Nina kisa kimoja nilisimuliwa, sio cha kwangu, nilisimuliwa cha baba mmoja alikuwa na mtoto wake wa kiume. Huyo mtoto wake wa kiume alikuwa ni wale ambao wana udadisi mwingi kupindukia. Baba akamuuliza mtoto wake wa kiume akamwambia, baba, mimi nataka kusoma, nataka kuendelea. Baba akamwambia, sawa, unataka uwe nani? Mtoto akaanza kujieleza, akamwambia baba, mimi ninataka niwe mtu mkubwa sana, nataka nisome sana, nataka niwe na mali nyingi, nataka nifanye mambo, niwe mtu maarufu sana. Baba akamwambia sawa. Miaka ikaendelea, yule kijana akasoma sana, akafanya bidii, mapambano, akawa kwenye mitihani anafaulu, anatoka msingi anakwenda sekondari, anaenda chuo kikuu, chuo kikuu anakuwa profesa, na akawa amefanikiwa sana, amejenga nyumba. Akaja nyumbani siku hiyo. Baba akamuuliza, kijana, hebu niambie, ulisema unataka kuwa nani? Akisema, nilikuambia nataka kusoma na nimesoma sana. Akamwambia ehe, halafu? Akisema nimepata kazi nzuri. Akamwambia ehe, halafu? Akamwambia nimejenga nyumba, nina nyumba nzuri. Akamwambia ehe, halafu? Akamwambia nimenunua na gari. Akamwambia ehe, halafu? Nimenunua na nimepata mchumba mzuri. Akamwambia ehe, halafu? Una mpango gani naye? Sema nina mpango wa kuwa naye na watoto wanne. Akamwambia ehe, halafu? Akasema halafu baadaye tutaishi maisha ya raha. Akamwambia halafu? Akasema halafu tutaendelea, tutakuwa watu wazima, halafu tutakuwa na wajukuu, halafu tutakuwa na vitukuu, halafu akamwambia tutakuwa tutazeeka. Akamwambia halafu alipofikia hapo ndipo historia ilipokwisha. Maana alijua baada ya yote hayo anakwenda wapi. Akamwambia ndio umepata vyote, ndio umefaulu kwa vyote, lakini je, halafu baada yake ni nini? Baba akamwambia ngoja nikuambie halafu ambayo itakuja mbele yako, kwamba baada ya yote hayo utakufa. Lakini swali, utakufa utakuwa mikononi mwa nani? Kweli uchumi utakuwa nao, mali utakuwa nazo, kila kitu utakuwa nacho. Je, baada ya hayo yote hayo utakayokuwa nayo utakuwa mikononi mwa nani? Kwaya Nyarugusu imeimba sana, kuna miaka 70, 80 umepewa, lakini kuna uzima wa milele milele na milele ipo. Wewe ndio wa kuchagua kwamba ninataka nijihusishe na nini katika maisha haya. Na leo Jihusishe kupambana na hatari kubwa ambayo leo inawakumba wanadamu wengi. Haiachi wachungaji inawakumba, haiachi viongozi wa kanisa inawakumba, inakumba kila mtu kulingana na baraka ambazo Mungu amempatia. Isaya 6 fungu la 8 asema, nikasikia sauti ya Bwana akisema, ni mtume nani naye ni nani atakaye kwenda kwa ajili yetu? Ndipo Isaya aliposema, mimi hapa, nitume mimi. Nani atakayeenda kupambana na choyo? Nani atakaye kwenda kupambana kusaidia watoto, kusaidia kizazi hiki kilicholaaniwa kwa choyo, choyo kubwa ambayo inaendelea katika maisha haya? Katika Mhubiri 7, Mhubiri 5 fungu la kwanza, Biblia inasema hivi: jitunze mguu wako uendapo nyumbani kwa Mungu, maana ni heri kukaribia ili usikie kuliko kutoa kafara za wapumbavu ambao hawajui kuwa wafanya mabaya. Anasema ni vyema kama una nafasi, kimbilia ufike katika nyumba ya Bwana, fika katika makambi, fika katika mikutano ya kiroho, usikie Bwana anaongea nini, kuliko kwenda katika nyumba za wapumbavu, nyumba za watu wasiosikia, wanaotoa kafara za wapumbavu. Luka 12 fungu la 15 linasema, akawaambia, angalieni, jilindeni na nini? Na choyo, maana uzima wa mtu haumo katika wingi wa vitu alivyo navyo. Jilindeni na choyo. Unaweza ukawa na kila kitu, unaweza ukawa na mali chache, unaweza ukawa mchoyo una mali chache, unaweza ukawa mchoyo una mali za katikati, unaweza ukawa mchoyo una mali nyingi. Biblia inasema jilinde na choyo, maana uzima wa mtu haumo katika wingi wa vitu ulivyo navyo. Unaweza yule mama alitoa hela ndogo, lakini alitoa kwa ukamilifu, na Mungu akamwambia umetoa zaidi kuliko wale watu wengine. Nina mafungu machache ambayo ninayapenda katika Methali 21 fungu la 26, anasema kuna atamanie kwa choyo mchana kutwa. Yaani anatamani tena kwa choyo. Sema nitanunua gari, na hili gari nikinunua hili, mtu ambaye miguu yake kuna matope haingii. Gari hili nikinunua huyu hawa hawatapanda hawa. Yaani unaanza nyumba hii ya kwangu hawatalala watu. Yaani umeshaanza kupanga panga. Nasema kuna atamanie kwa choyo mchana kutwa, bali mwenye haki hutoa wala hanyimwi. Yaani mwenye haki hata kama ana kidogo kiasi gani, ana zaka ya shilingi 100, lakini ndio yenye haki kwake, anaitoa. Biblia inasema jilinde na choyo. Choyo ni mojawapo ya vitu ambavyo ni vibaya sana, maana mdhalimu anajisifia tamaa ya nafsi yake, na mwenye choyo humkana Bwana na kumdharau. Mwenye choyo. Unaona kwenye makambi haya, unaweza kalika wageni kama sisi tukaja tukala, haya twende kwenye sadaka ya kambi, ndipo mgogoro unaanza. Unaweza ukakuta ukala ukafanyiwa kila kitu, lakini unakuta watu kwenye kula wako vizuri, pafike saa ya kwenda kumtolea Mungu, ndipo utakapoona hao watu ni watu wa namna gani. Biblia inasema jilinde na choyo, maana maisha ya mtu hayako kwa wingi wa vitu alivyo navyo. Maisha ya mtu yako kwa namna ambavyo anavyofanya yeye na Mungu wake. Nataka nikuambie, ukiweza kujilinda na choyo, maisha yako yatakuwa tofauti sana na jana na juzi. Katika mambo yote nimeonyesha kuwa katika kushika kazi hivi imewapasa kuwasaidia wanyonge na kuyakumbuka maneno ya Bwana Yesu aliyosema, ni heri kutoa kuliko kupokea. Hakuna baraka katika kupewa na watu, kuna baraka katika kupokea. Katika kutoa, kupokea hakuna baraka, kutoa kuna baraka. Ukiona mtu anataka baraka, unakuta anatoa. Wale wanaotoa wanaendelea kutoa, wanaendelea kubarikiwa. Wale walio wachoyo wanaendelea kunyimwa na kunyimwa na kunyimwa. Wale ambao wameamua kumtolea Mungu wa mbinguni, Mara zote wamekuwa ni baraka tupu, ni baraka tupu. Tena haijalishi una kiasi gani. Ni heri kutoa shilingi 2 ulizo nazo, ni heri kutoa kwa kadri ambavyo Mungu amekupatia kuliko kukaa kwa unyimivu. Katika makambi haya jihusishe, jichaji, jiangalie, jipeleleze, fanya upelelezi. Je, wewe uko kwenye kundi la watu wa namna gani? Leo watu wa Mungu wamepunguzwa na roho ya ulimwengu, wanaikana imani yao na matendo yao. Unajua kule kwa rafiki zetu wazungu wenyewe hawana Ukristo sana, lakini wanatoa sana. Sisi katika kanisa letu leo ulimwenguni hapa Tanzania, walio waaminifu ni asilimia 15 mpaka 25. 15 mpaka 25. Kama nyie hapa mmepanda, sijui Pastor Mgwabi, nyie idadi ya waaminifu imeenda kiasi gani? Sisi ni 15 mpaka 25. Ukiangalia watu anafanya shughuli zake zote, lakini bado anajiingiza katika upendo. Tunakuza upendo wa mali, tunakuza upendo wa mashamba, tunakuza upendo wa nyumba tulizo nazo, tunakuza upendo wa kila kitu tulicho nacho kuliko Mungu wa mbinguni. Na Mungu ana jambo fulani anataka kuongea na wewe. Anataka kukuuliza, je, baada ya haya yote ambayo unayapata katika dunia hii, utapata nini baada ya hayo? Kwa hiyo Mungu anataka kupeleleza kwenye moyo wako. Ananipeleleza mimi, anakupeleleza wewe. Je, umefanya nini? Umeacha alama gani kwa Mungu wa mbinguni katika maisha yako? Shetani ameleta Mungu katika dunia hii, naye ni mali ambayo kupenda mambo ya uzima wa milele limefanywa jambo la baadaye. Lakini mambo ya kupambana, mtu anaacha watoto wake, haombi na watoto wake, hafanyi lolote, hakazani na watoto wake, anakimbizana na mali. Na baada ya maisha haya hizo vitu vyote vitapotea na atabaki na watoto ambao hawana uzima wa milele. Ndipo ubongo na mifupa na misuli vinalemewa na mawazo ya kufikiria habari ya mali ya dunia hii bila kufikiria hizo mali zitafanya nini kusimika ufalme wa Mungu duniani. Unajua shetani anajua mali ni muhimu, lakini anataka uelekeze mali yako katika maisha ya dunia hii. Wakati hiyo mali Mungu anaitaka kwa ajili ya kazi yake. Anataka ikajengee makanisa, inataka ikafanyie mahubiri, inataka ikafanye kazi sehemu fulani. Mungu anataka hivyo, lakini shetani anakuambia, wewe, mimi ndio Mungu wa ulimwengu huu. Agizo la Yesu liko pale pale kwamba anasema msijiwekee hazina duniani, maana nondo kutu viharibupo na wevi huvunja na kuiba. Wakifuata mashauri ya Mungu wa mbinguni, utajua mahali pa kupeleka mali zako katika ulimwengu huu. Pale Arusha tuna tajiri wetu mmoja ambaye amekufa miaka ya nyuma hivi karibuni. Alikuwa na yale mahoteli makubwa yote pale Arusha. Ukiambiwa yale mahoteli makubwa kuliko yote, yote yote sasa hivi yote karibu yamefungwa. Nenda kaangalie. Alikuwa na mahoteli ambayo watu walikuwa wanajaa sana, lakini leo hakuna chochote. Ukienda kwenye ile hoteli moja imeota nyasi ndani. Hoteli nzuri ambayo walikuwa wageni wetu wakitoka Ulaya, wakitoka mahali popote, wale wageni wote tunawapeleka pale. Nakumbuka siku moja kwenye mikutano yetu tukapeleka pale, tukalisha wote. Hoteli ilikuwa ni classical nzuri kuliko zote, lakini leo zimeota manyasi. Nataka nikuulize swali, mali zako baada ya maisha yako zitakuwa mali za nani? Nenda kajiulize, nenda kaangalie. Kama unalimbikiza, hakuna chochote unachofanya. Makanisa yanatakiwa yajengwe, kazi inatakiwa zifanyike, lakini wewe umeamua kukaa na mali yako. Je, faida yako ni nini? Kuna watu ambao wanasahau kuwa Mungu alisema jiwekee hazina mbinguni, ndipo mahali palipo salama. Hakuna mwizi anayeweza kufika kule na kubomoa na kwenda na nyundo na kubomoa. Mali zako ni salama tu pale ambapo unapozipeleka kwenye mkono ambao ni salama.
Kile kisa cha mtoto yule alikuwa ana kila kitu, amesoma, ana magari, ana kila kitu, lakini alikuwa hajui kwamba baada ya hayo yote nini kitabakia kwenye maisha yake. Nataka niwaambie kwenye makambi haya, lazima tufikirie kwamba mali zetu, tufikirie maisha yetu baada ya maisha yote haya. Je, unaacha nini katika ulimwengu huu? Je, ni nini? Unajua, shetani alijua kwamba Yesu ana kazi, na ndipo alipompeleka kule jangwani. Alipofika kule jangwani, shetani alikuwa anajua vitu vya kutamanisha watu. Ndipo akamchukua Yesu mpaka akaenda akakutana naye huko jangwani. Kufika jangwani, cha kwanza alichomuonyesha akamwambia, hey, sikiliza rafiki, umekuja hapa, hapa ni pangu mimi. Ehe, wakaendelea na hadithi. Akamwambia, hapa mimi ukitaka kuwa na raha hapa, wewe nisujudie mimi. Mimi nitakupatia kila kitu. Nitakupatia mali, nitakupatia dhahabu, nitakupatia kila kitu. Ninachotaka wewe nisujudie. Nitakupatia manyumba, nitakupatia magari, nitakupatia kila kitu. Na hivyo vitu sio vibaya, lakini anamwambia ili nikupatie, nataka unisujudie. Na kile kile alichofanya, jaribu kubwa la kwanza lilikuwa ni kumtoa Yesu katika mission yake kusudi afanye kazi ya kupenda ulimwengu huu. Na ndicho ambacho tunachokifanya leo. Ukishapata mali kidogo unataka nyingine, ukishapata mali kidogo zaka utoi, sadaka utoi, ukishapata mali kidogo unaanza kufikiria habari ya ulimwengu huu. Kwa hiyo imetuambia ni miaka 70, mwisho 80, baada ya hapo unakufa, na ukiwa sio mwaminifu kwa Mungu unakufa milele, unakufa kibudu moja kwa moja. Lakini anakuambia ukiwa mwaminifu kwa Mungu wa mbinguni, haya maisha haya tulio nayo, hata maisha yakienda ndivyo sivyo, ukalala usingizi wa mauti, umefanya yote yale unayoyaweza, uzima wa milele ni kwako milele na milele. Shetani akamleta Yesu akamwambia, heshima yote ninayo mimi, ninakupa vipaumbele vyote vinavyovutia, nitakujengea nyumba, nitakufanyia mambo makubwa, vyote hivi ninakupa, lakini ninachotaka unisujudu na kuniabudu mimi, mimi baba wa mali. Leo mali imekuwa ndiyo ibada ya watu. Nakuta mtu akimuuliza anakuambia ni hali ikiwa yoyote ile inamtoa kwenye mali yake, ataacha kanisa. Leo ukitishwa tishwa hapa na kufutwa kazi, utaacha kanisa, utaendelea na kazi. Biblia inakuambia utapata vyote. Kama unataka hazina nzuri kuliko zote, weka hazina mbinguni, mahali ambapo nondo, kutu haziwezi kuharibu, lakini ukicheza utakuwa katika ulimwengu huu moja kwa moja. Unajua mwanadamu hatajaribiwa na majaribu yale yale kila siku. Mojawapo atajaribiwa na majaribu ambayo yatamfanya aweze kutaka kutumikia Mungu wa ulimwengu huu. Kwa mara nyingine masharti yanakuwa sawa sawa na yale ya Yesu aliyopatiwa. Nisujudie mimi, usimsujudie Mungu wa mbinguni, mimi nitakupatia mali zote. Nisujudie mimi, fanya kile mimi ninachotaka. Shetani anasema nitakupatia, vunja sabato, acha kutoa zaka na sadaka, fanya yale mambo yote ambayo Mungu wa mbinguni hayataki, halafu mimi nitakupatia mali zote. Kwa kufanya hivyo, mtu uaminifu unatoweka, dhamira yake ya utii kwa Mungu wa mbinguni inapotea, anakuwa ni mtu ambaye ni dhaifu kupindukia. Kupenda ulimwengu kunafanya mlango wa moyo wako unaachwa wazi kwa kazi ya shetani. Shetani anaingia, anafanya atakavyo, anaweza akaingiza mizigo yote mibaya katika maisha yako utakapomruhusu. Ataleta mzigo wa kutokuwa mvumilivu, ataleta mzigo wa choyo, ataleta mzigo wa kiburi, ubahili na udanganyifu. Kuna mzee mmoja ambaye tulimuomba tukamwambia, mzee, tupatie hizo hela tukajengea hata kanisa. Akasema sina, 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 sina. Sasa bahati mbaya akavamiwa, akanyang'anywa.
Millions of money. Kanyang'anywa. Hajatoa lolote. Nataka niwaambie, huyu Mungu wa mbinguni anataka vijana wa kiume na wa kike ambao sio wachoyo. Anataka Mungu kwanza, anataka kwanza. Unaishi mpaka unakufa hujajenga kanisa hata moja. Hujafanya lolote, unafikiria tu habari zako. Hufikiria habari za Mungu wa mbinguni. Hufikiria habari hata siku moja unasema haya mahema yanakodishwa kodishwa kila siku, nitanunulia kanisa mahema yote haya nitanunua. Mungu anataka watu ambao wataingia kwenye kazi yake. Mungu anawataka watu ambao amewabariki, lakini hawabariki kwa ajili yao wenyewe. Anawabariki kwa ajili ya kusimika ufalme wa Mungu hapa duniani kwa ajili ya umilele. Najua mfano wa Kristo uko mbele yetu. Alimshinda shetani kwa kumwambia imeandikwa. Alimpinga shetani akamwambia imeandikwa. Imeandikwa, mwanadamu hataishi kwa mkate tu, lakini kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Angeweza Yesu kutumia nguvu yake ya kiungu, lakini akatumia maandiko. Na ndio maana tukiongea habari ya maandiko tunaongea kwa ujasiri kwamba imeandikwa. Imeandikwa, mwanadamu hataishi tu kwa mkate. Nataka nikuambie, unaweza ukaishi vizuri ukiwa uko mikononi mwa Mungu kuliko vitu vingine. Ikiwa maandiko yameandika, yafuate maandiko. Wengi wangeokolewa kwa bidii zako wewe. Wengi wangeokolewa kwa sababu ya sadaka yako. Wengi wangeokolewa kwa sababu ya uaminifu wako. Mwaka mzima Mungu anakulinda. Mwaka mzima, ngoja niwaambie, sisi Mungu anaweza akakupa nafasi ya kufanya mambo yake. Fanya kwa bidii. Tulikuwa tumezika hivi karibuni huyu binti ambaye tulikuwa tunazungumza habari zake. Kama mlikuwa mnasikiliza kwenye YouTube, yule binti alikuwa ameacha legacy sio ya kawaida katika maisha ya watu. Mashemeji zake wanaeleza yule binti huyu aliyefariki alikuwa ndio yeye ambaye analisha wazazi wake siku zote. Anasema kila mwezi alikuwa anahakikisha kwamba anapeleka chakula nyumbani kwa mama mkwe wake yuko mbali. Ndio yeye alikuwa anafungasha mizigo kila mwezi, kila mwezi, kila mwezi. Kanisani ndio wanaojenga. Ukiambiwa ile kanisa la mjini kati limejengwa na watu wangapi? Akina Olambo hawa na timu yake hao ndio wao waliojenga. Ngoja niwaambie, usifikirie ukifanya kazi ya Mungu utafilisika. Usifikirie utafilisika. Uchoyo utakufilisi. Badilisha maisha haya na usitake mpaka upromotiwe ndio ufanye kazi. Kuna siku moja vijana wao sitawataja. Sitawataja maana mnaweza mkaenda kuomba hela. Walikuja kwenye kanisa, tulikuwa tuko kwenye kanisa. Mimi nilikuwepo, sikuonyeshwa. Ilikuwa kanisa sijui lilikuwa lina mchango wa makambi ilikuwa ni milioni 12, 10, 24, sikumbuki vizuri. Lakini ilikuwa wakaja wakatufanyia mchezo wa kuigiza hapo mbele. Wakasema kambi la mwaka huu, wakaitana, walikuwa vijana wawili, sitawataja maana nikiwataja tu mtawafuata. Wakaanza kuambiana, wewe utatoa kiasi hiki, kambi lote hili tutalisha wote, kila kitu, kila kitu tutalisha sisi wenyewe wawili. Nikawa naangalia kwamba baada ya kulisha watafilisika. Na wakataka kutoa tena sadaka za kambi kumaliza. Na watu wengine wanasema amina. Mimi waliokuwa wanasema amina nilikuwa na washangaa. Hao watu wanatafuta baraka kufa na kupona. Wanataka baraka zote wabebe wao. Alafu watu wasio na akili timamu wanasema amina. Nataka niwaambie, mimi sikusema amina. Nilijua kwamba hawa wanapambana kushinda cheo, wanahitaji mali, wana mali, lakini hizo mali wanataka wazitumie, wazigawanye kwa Mungu wa mbinguni. Watu ambao wameshinda choyo, Mungu anaendelea kufungua akili zao. Mungu anawafungulia mibaraka. Lakini shetani anakuja anakuambia nitakupatia kila kitu. Na akikwambia nitakupatia kila kitu unasema amina. Hey. Shetani anajua namna ya kukamata, anakukamata kwa uchoyo ulio nao. Anakukamata kwa uchoyo. Na ukishakuwa na uchoyo, Mungu anafuta mawazo yako yanaelekea kule kule unakoelekea.
Lakini wale ambao wameamua wanasema mimi ni mali ya Mungu, mimi ni mali ya Mungu. Mungu anafungua akili, anakupatia akili ya miradi, anakupatia akili ya kufanya shughuli mbalimbali, anakufungua milango, unatoka kwenye hii, unatoka kwenye ile. Maana wewe miradi yako yote, kazi zako zote umezielekeza katika utukufu wa Mungu wa mbinguni. Shetani kwa njia ya mivuto ya ulimwengu, Shetani amewafunga na kuwameza, ameondoa uwezo mtakatifu kwa baadhi ya watu. Haogopi kufanya lolote la uchoyo mbele za Mungu wa mbinguni. Nakumbuka kwenye siku moja kwenye kanisa la mjini kati, tulikuwa tunaweka floor. Kanisa lenyewe ni kubwa kama ili kiwanja lenu lote ili hapa. Na ni gorofa, ina gorofa tatu. Ziko huko juu. Sasa mzee mmoja wakati tumeshatoa sadaka zote akasema leo hapatoki mtu. Tumeshaomba sadaka mpaka tumeshindwa. Sema leo hapatoki nini? Hapatoki mtu mpaka tupate hizi hela. Unajua tumeshaomba tumeshindwa, eh? Lakini walipochachamaa, wakachachamaa, wakasema zitoke. Unajua zilitoka shilingi ngapi? Milioni 40 na kitu. Ziko kwenye mifuko ya watu. Lakini mpaka wapigwe jeki, mpaka henderi ipigwe ndipo utoe. Yaani mpaka pafanywe jambo fulani, hakuna ile ya kwako mwenyewe self starter, hakuna. Mpaka watu wakuambie ndipo utoe. Watu wa namna hiyo hawatoi kwa mapenzi ya Mungu wa mbinguni. Mungu anataka watu ambao wanatoa kwa unyenyekevu, watu ambao wanajua kwamba wakifanya hivyo wanamtolea Mungu wa mbinguni. Mungu hapendezwi na sadaka za kung'ang'ana. Mungu anapenda, anataka watu wanaojua kwamba wao ni mali yake na Mungu amewaweka kwa ajili yake. Ndicho ambacho Mungu anataka, ndicho Mungu ambacho anataka. Mungu hataki dini ya msisimko. Mungu anataka dini ambayo wewe mwenyewe utabarikiwa. Ndugu yangu na dada, wanaweza wakaokolewa pamoja na wewe, lakini nataka niwaambie, pamoja na kuokolewa hakuna mtu yoyote ataenda mbinguni na chochote. Wewe jaza magunia ya manguo huko nyumbani. Wewe jaza kila kitu ulichonacho, jaza, jaza. Jaza mapea ya viatu mpaka yawe mengine unaweka kwenye magunia huko. Siku ya kwenda mbinguni hutaenda hata na hiyo. Hakuna kiatu kinachofaa kuendea mbinguni. Hakuna suti yoyote ile itakayoenda mbinguni. Hakuna chochote, hakuna magari, hakuna matakataka yako yote. Wewe una nyumba 100, wewe una kiota kidogo, hakuna chochote kinachofaa kwenda katika uzima wa milele. Kwa nini tusiwekeze kwa Mungu wa mbinguni? Kwa nini tusimwambie Mungu sisi ni mali yako? Fanya vitu. Nimependa mzee mmoja, nilikwenda kuonana naye, alikuwa huko nchi za nje. Nikaenda kuonana naye, akasema, Pastor, mimi nina viwanda lakini kwa ajili ya Mungu wa mbinguni. Mimi nina vitu lakini kwa ajili ya Mungu wa mbinguni. Kila faida ninayopata naipeleka kwa Mungu wa mbinguni, maana najua maisha haya hayana akili. Nataka niwaambie hivi, kwani hamjajua kuna wakubwa wetu hapa ambao wamefariki, ambao mandege yote yako chini yake, manyumba yote yako chini yake, kila kitu kiko chini yake, lakini anakufa haendi na chochote, anawekewa tu, anaambiwa kaburi lako ni hili. Hata kaburi linalindwa, sijui wanalindaje kaburi, sielewi, maana kilichoko huko akiongei, kimekufa, hakina chochote. Nataka nikuambie, kama unataka kuwekeza kuliko imara, kwa hiyo imeimba wekeza katika uzima wa milele. Wekeza, weka alama kwenye uzima wa milele. Fanya kitu fulani kwa ajili ya Mungu wa mbinguni. Hata kanisa lisizungumze, wewe nenda kazungumze na Mungu wako, mwambie mimi nitafanya kitu fulani kwa uzima wa milele. Haya maisha haya yanapita haraka. Nilikuwa naangalia huyo binti yetu Rispa, amelala mapema mno na alikuwa anafanya mambo mengi kupindukia. Wewe umepewa nafasi ni kwa sababu Mungu anataka ufanye jambo fulani kabla hujalala mauti. Ninaweza nikalala mimi kesho, lakini swali, nimefanya nini? Je, nimekamatwa na choyo cha dunia hii? Nimekamatwa na choyo cha mali? Nimekamatwa na nini? Je, ni mali, ni cheo, ni nyumba, ni mashamba vinavyoweza kulinganishwa na thamani ya roho ambayo Yesu ameniwekea katika uzima wa milele? Nini kinaweza kikafananishwa na thamani hiyo? Nataka uende nyumbani, nenda kajiulize ni kitu gani ulichonacho katika vyote ulivyo navyo Vinavyofananishwa na uzima wa milele. Alafu utakuja kuniambia. Unaweza ukapata vyote, ukaamua kuzuia vyote, ukawa na uvivu na uchoyo na wivu na uchoyo kwa vitu vyote ulivyo navyo, lakini nataka nikuambie kuna siku utalala mauti, na hivyo vitu vyako vyote ulivyo navyo vitakwenda kutapanywa na watu. Unaweza ukavizuia vikatapanywa na walevi, vikatapanywa na majambazi. Wanaweza wakaja wale wasiomcha Mungu wakaja wakavitawanya. Peleka uwezo wako na mali zako katika Mungu wa mbinguni. Unaweza ukatumia talanta yako. Kwa nini usitumie talanta yako katika kufanya kazi ya Mungu wa mbinguni? Kwa nini usitumie talanta yako ulio nayo kufanya kusimika ufalme wa Mungu katika dunia hii? Na hapo sizungumzi habari ya mali ya kawaida. Nazungumza moyo wako, akili zako, nazungumza uwezo wako wote, nazungumza ujasiriamali wako wote ulio nao. Lazima uwekezwe kwa Mungu wa mbinguni. Usipofanya hivyo utapata shida ya kuwa mmojawapo watu wenye choyo. Na sizungumzi habari ya kwamba una mali kiasi gani. Nazungumza chochote ulicho nacho ambacho ni cha thamani kwako. Mungu wa mbinguni anataka ukiwekeze. Unaweza ukatoa talanta zako na nguvu zako kwa ajili ya kufanya mambo ya dunia hii, lakini nataka nikuambie, kama una akili timamu, fanya yote uwezayo kwa ajili ya uzima wa milele. Na hapo uzima wa milele unaweza ukaamua tu. Sema mimi kazi yangu ni kujenga makanisa. Mimi nastaafu hivi karibuni, lakini nimeamua tayari kwamba naenda kufanya nini. Nimeshaamua kwamba nitaenda nitafanya hiki, nitafanya hiki, nitafanya hiki. Na naweza nisiwe na hela nyingi, lakini siwezi kukosa kufanya kazi, siwezi kushindwa kuwezeka bati kanisa moja. Kwa nini usifikirie, je, kitu gani ambacho unaweza ukafanya wewe mwenyewe? Unaweza ukanunua maspika kwa ajili ya uinjilisti. Unaweza ukafanya nini? Kwa nini mpaka ulazimishwe? Kwa nini usifungue moyo wako? Yesu akaingia akakwambia unaweza ukafanya hivi. Kwa nini mpaka uambiwe? Kwa nini mpaka uombwe? Kwa nini mpaka utetemekewe? Kwa nini usifanye kwa sababu unafanya kwa Mungu wa mbinguni? Kwa nini usifanye hivyo? Na ndicho ambacho Mungu anataka tuifanye. Vivyo unavyo kapambana na kuwa na choyo, ndivyo ambavyo hali yako ya kiroho itakavyoendelea kuzama, zama, zama, zama. Hata katika mahakama ya mbinguni watakuandika huyu ni mchoyo, huyu ni mchoyo. Amejaza manguo nyumbani kwake, lakini hawezi kugawia watu. Amejaza mavitu nyumbani kwake, hawezi kugawia watu. Ana chakula cha kutosha, hawezi kugawia wenye uhitaji. Ana kila kitu, hawezi kusaidia watu. Huyo ni mchoyo. Nataka nikwambie, si tumeenda zunguka huko kwa wazungu. Anaweza jirani yake anakufa kwa njaa, lakini hampi kitu chochote. Hampi. Naambia nenda. Nataka nikwambie, choyo ni mojawapo ya hatari kubwa kwenye maisha haya. Unakaa wewe, unakaa tu. Mwenye choyo hata anaweza akajinyima hata yeye mwenyewe. Watu wa namna hiyo hawatapata nafasi katika uzima wa milele. Swali langu leo mchana huu, itakufaidia nini kupata ulimwengu wote na kupoteza nafsi yako? Swali hilo ndilo nataka liende likagonge. Utapata faida gani ukae duniani miaka 70 mpaka 80 ukapata vyote ulivyo navyo, halafu baadaye ukakosa uzima wa milele? Mimi nataka uzima wa milele. Mimi nataka napambana, nataka familia yangu waokolewe, nataka mke wangu aokolewe, nataka watoto wangu waokolewe, nataka familia yangu iende katika uzima wa milele. Na hii haiwezekani mpaka pale tutakaposhindana na adui ambaye alienda akapambana na Yesu, naye ni adui shetani anayetuletea choyo kusudi tusipate kuwa na nafasi katika uzima wa milele. Katika mikutano hii, nenda kapeleleze wewe ni mtu wa namna gani. Nenda kapeleleze, Mungu akikukagua leo utaonekana ni mtu wa namna gani. Hata kwenye matoleo haya, jiangalie, je, kweli unatoa vinavyotakiwa au unatoa tu kwa sababu wameleta masanduku hapa? Hey. Je, Mungu akikupima kwenye benki account yako unafikiri hajui? Hajui unafanya nini kwenye shughuli zako? Je, wewe akiamua kukuletea moto Kwenye akaunti zako utaweza kupona? Utaweza kupona? Kwa nini tusiweke vipaumbele kwa yale ambayo Mungu wa mbinguni anayataka? Nataka nitoe wito maalum. Sitoi wito tu kwa ajili ya wewe kutoa zaka. Natoa wito wa kuwa mwaminifu kwa Mungu wa mbinguni na kuondoa uchoyo yoyote katika maisha haya. Tunataka katika makambi haya, mojawapo ya adui mkubwa kuliko wote ni adui ya choyo. Adui ya choyo. Choyo ni adui mbaya sana. Na ukiushinda choyo utapata nafasi ya uzima wa milele. Maana uzima wa mtu haumo katika wingi wa vitu alivyonavyo, bali namna ambavyo anavyojitoa. Ndio maana Yesu anasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, kwa sababu hakuwa na sababu yoyote ya kumtoa, lakini ni upendo ndio uliofanya Yesu akatoka mbinguni akaja kwa ajili yangu. Na ndicho ambacho unatakiwa ufanye na wewe, utoe kwa ajili ya watu wengine kusudi tupate uzima wa milele. Wangapi wanamwambia Yesu nisaidie? Mimi mwenyewe nikijikagua siwezi, lakini naomba unisaidie. Mnyoshe mkono tuone. Nataka tuombe. Kwa nini usisimame tukaomba? Tukaomba pamoja. Tukaomba pamoja. Nataka tuombe, Mungu atusaidie. Lakini kuna wale watu wanasema, Mungu wa mbinguni, mimi nimezidisha uchoyo, nataka unisaidie. Mimi ni mmoja wao. Na nataka Mungu unisaidie. Nikiangalia ninachofanya kwa Mungu wa mbinguni ndivyo sivyo, na nataka maombi maalum. Nataka waje hapa mbele. Tunataka tuombe. Nataka tuombe kwa ajili yao. Nataka tuombe. Sema, Mungu wewe unajua mapato yangu, mimi sijawa mwaminifu. Na nataka tuombe. Sio lazima mtoke wote. Wale ambao wanajijua tu wenyewe wanasema, mimi nikijikagua nataka baraka kubwa zaidi za Mungu wa mbinguni, na ninataka maombi maalum. Ninaangalia maisha yangu, naangalia ninavyofanya, mimi sifanyi vizuri, nataka baraka za Mungu wa mbinguni. Nataka baraka zinazoendelea, sio zile ninafanya kwenye makambi tu nikimaliza narudi kule porini. Hapana. Nataka zile baraka ambazo najua baadaye nitapata nafasi katika uzima wa milele. Ndizo ambazo ninazozililia katika muda huu. Tamuomba Pastor John aje. Pastor Peter John, njoo tuweke mikononi mwa Bwana. Nataka tuombe. Na ninawaomba usije mbele kwa sababu unataka kuja mbele tu. Na tunafanya commitment ya kufa na kupona katika maisha haya. Na unajua ukishaifanya hivyo ndivyo vita vitakapoanza, vita vya kiroho. Lakini Mungu atakusaidia, atapambana pamoja na wewe. Na ndio maana ya makambi. Maana ya makambi ni kufanya yale yaliyokufa yawe vizuri, yale yaliyobomoka yawe bora. Ndio maana ya makambi. Na ndio maana Mungu ametuleta kwenye mikutano hiyo. Bwana atusaidie, tubariki katika jina la Yesu Kristo Bwana Mwokozi wetu. Amen.
Basi niwasihi tuinamishe vichwa tuombe. Asante sana Baba yetu mtakatifu na Mungu wetu mwema. Tunakushukuru Kristo kwa namna ambavyo umemuongoza mtumishi wako leo tena. Kuna kundi la watu waliopiga hatua kwa ujasiri. Yesu hawakuangalia wengine ila wameangalia mahusiano yao binafsi na wewe. Na kuomba kwa upekee sana, usiziache jitihada zao. Ushujaa walioudhihirisha sasa ufungamanishe na uweza wa mbingu. Shuka sasa ndani ya moyo wa kila mmoja. Lile lililo jambo lake kubwa sana, ambalo yawezekana Yesu hata wakati mimi nikiomba sasa, naye analitamka mbele zako. Na kuomba mchana huu mwanao akasikiwe na akapokee katika jina lako Yesu. Baba, nakusii tupokee muujiza wa uhitaji wa jambo la kila mmoja lilo nalo moyoni mwake. Leo ikikupendeza, ikawe mwanzo mpya wa historia mpya maishani mwetu. Tunaporudi sasa kwenye viti na kuendelea na mengine, tukarudi tukiwa mashujaa tulioanza pamoja na Bwana. Na Kristo leo siwe tu kwa imani. Tunaomba miili, fahamu na akili zetu zikauone kwa macho na masikio mkono wa utendaji usio wa kawaida ndani yetu. Ninakushukuru nikiamini umemtendea kila mmoja kwa kadri ya lile analolihitaji mbele zako. Nimeomba nikiamini katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.
Bwana awabariki sana. Rudi kwenye kiti chako, lakini baada ya muda si mrefu tutakuwa na maombi mfululizo, tutakuwa na break.